Na wakulima wa mashamba madogo wanapaswa kutumia akili unde na teknolojia za dijitali kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha, kuimarisha uzalishaji na kuchukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Katibu katika Wizara ya Kilimo Peter Owoko anasema teknolojia itawasaidia wakulima na watunga sera kufanya maamuzi ya haraka yanayofaa, hasa ya kuwasaidia wakulima wa mashamba madogo.
Teknolojia ya Adapt Kenya imezinduliwa humo nchini ili kuimarisha ukusanyaji wa picha za satellite, kutoa mafunzo ya mashini na kufanya utafiti kupitia akili unde ili kutoa habari taasisi kuhusu jinsi mimea inavyokuwa. Katibu katika Wizara ya Kilimo Peter Owoko anasema teknolojia hiyo itawasaidia wakulima na maamuzi ya haraka yafaayo, hasa katika kuwasaidia wakulima wa mashamba madogo na wakulima hao wanaokumbwa na changamoto za muda mrefu za uzalishaji.
Most of the time what we are doing, we are doing manually at the moment in terms of collecting data. For example, we need to do assessment at the end of every season. And when you have to do it physically, it means you have to send out teams to some of these parts of the country which you can't even access. When you're using AI, you are able to even focus, even know what is happening in the neighboring countries.
Wakati huo huo, matumizi ya teknolojia ya kisasa yangali chini hasa miongoni mwa wakulima wa mashamba madogo humo nchini kwa kushindwa kumudu gharama ya juu ya teknolojia hiyo. Kiongozi wa kundi la utafiti wa kiufundi kuhusu mabadiliko ya hali ya anga barani Afrika unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, Vivian Perego, anasema kushiriki zaidi kwa sekta ya kibinafsi katika ufadhili na usambazaji wa teknolojia hizo kwa wakulima wa mashamba madogo kunaweza kusaidia kupunguza athari, kuimarisha uzalishaji na kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha.
Investing in agriculture, investing in the resilience of agriculture systems can improve food security, nutrition security, and improved management of a changing climate. So for the World Bank, this lies at the heart of making the agriculture and food sector in Africa more sustainable.
Na hatimaye, kaunti ya Tana River iko karibu kukamilisha mpango wa kutumia bahari utakaosaidia kuongoza matumizi ya pwani yake yenye urefu wa zaidi ya kilomita 76 na matumizi ya rasilimali zake. Wadau wanaokutana mjini Minjila waliidhinisha rasimu ya mpango huo, huku maafisa wa kitaifa na wa kaunti wakisema utasaidia kupunguza mizozo kuhusu matumizi ya rasilimali, kulinda mifumo ya ekolojia ya baharini na kuongeza faida kwa jamii za eneo hilo kutokana na fursa za bahari ya Hindi.
Kuna utafiti mwingi ambao umefanywa na wanasayansi kuangalia zile rasilimali ambazo ziko baharini. So zikichanganywa zote kwa pamoja, alafu tukichanganya na hii plan ambayo hivi sasa tunaivalidate, itatuonyesha sisi, je, tumesimama wapi kiuchumi katika kuendeleza maendeleo yetu baharini.